Kwa majina ninaitwa Lilian Henerico, ni afisa mawasiliano mkuu Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro. Kama ambavyo inafahamika, kila mwaka ifikapo tarehe 9 Disemba huwa ni kumbukizi toka tulipopata uhuru, na kwa mwaka huu mwaka 2022 ni miaka 61 tangia tulipopata uhuru wa Tanganyika. Kama ambavyo inafahamika, Halmashauri ya Manispaa ya Morogoro ni miongoni mwa halmashauri zinazopambana kuhakikisha wananchi wanapata mahitaji muhimu ikiwemo miundombinu ya maji, barabara, afya, elimu na umeme. Hivyo basi, kwa mwaka huu tumewaalika wazee maarufu ambao walikuwepo tangia miaka hiyo ambapo Tanganyika ilikuwa ikipata uhuru wake kwa mara ya kwanza, ambao wataweza kutuelezea hapa mjini tumeweza kupata maendeleo gani tangia mwaka huo tulipopata uhuru na hadi sasa, na tunaelekea wapi katika harakati za kupata maendeleo.
Kwa mimi kama mwanamke mjasiriamali ambaye Mungu amenijalia kupita katika awamu 6 zote za uongozi, naweza nikazungumzia miaka 61 ya uhuru kwa mafanikio makubwa sana, kwa sababu kwanza nizungumzie mafanikio ya kiuchumi. Ukiangalia kwa miaka iliyopita, wanawake tulikuwa sana tumeelekezwa kwenye majukumu ya kiuzazi. Kwa hiyo mwanamke alikuwa anaangaliwa tu kama mtu ambaye anatakiwa asimamie majukumu ya uzazi. Lakini ukiangalia sasa, miaka 61 wanawake wengi sasa wamekuwa na uelewa mkubwa katika masuala ya kiuchumi. Na katika eneo hili sasa, mimi ninaamini kwamba hakuna mtu ambaye ana uwezo wa kuwa na uhuru wa maamuzi kama hana uhuru wa kiuchumi. Kwa hiyo tunaona sasa wanawake wengi sasa tumekuwa tuna uhuru wa maamuzi, tunashika nafasi nyingi kubwa za kiuongozi kwa sababu tayari wanawake wengi wameingia katika masuala ya kiuchumi na wamefanikiwa kwa kiwango kikubwa, na imepelekea sasa mpaka tumekuwa na rais mwanamke. Kwa hiyo mimi naweza nikasema hayo ni mafanikio makubwa sana ya kiuchumi haswa kwa upande wa sisi wanawake. Lakini pia nikiangalia masuala ya kiuchumi hayo hayo, tunaona sasa hivi serikali yetu imeboresha sana kuhakikisha kwamba sasa tunakuwa kiuchumi kwa kasi. Tunaona mikopo inatolewa sasa hivi mikubwa, na mimi nimshukuru pia Mheshimiwa Rais Mama Samia ambaye yeye alipoingia madarakani akasema hii mikopo itolewe yenye tija. Watu walikuwa wanapewa mikopo ya milioni 2, milioni 3. Kwa hiyo watu tulikuwa tunaishia kuchezea ngoma, kuvaa sare, lakini sasa wanawake tunamiliki viwanda, tunamiliki makampuni. Kwa hiyo mimi hilo nimeliona ni fanikio kubwa sana katika eneo la uchumi. Lakini pia niseme katika eneo la uongozi pia, kama ambavyo nimeshatangulia kusema, nimeona viongozi wengi sasa ambao wanateuliwa wanawake wanashika nyadhifa kubwa na wanafanya vizuri. Tukiangalia sasa hivi spika wa bunge ni mwanamke. Tukiangalia mawaziri ambao wameshika wizara kubwa nyeti ni wanawake. Kwa hiyo mimi nasema pia kwenye swala la uongozi wanawake tumepiga hatua kubwa na tuna maendeleo makubwa sana kwa hii miaka 61. Lakini pia niangalie masuala ya kiafya. Miaka ya zamani hata vifo vya wamama na watoto, mambo mengi ya kiafya yalikuwa watu wengi hawana uelewa. Na vituo vya afya vilikuwa ni vichache. Wamama walikuwa wanatembea mwendo mrefu sana kutafuta huduma za afya. Lakini ukiangalia sasa kwa miaka 61 huduma zimesogezwa karibu. Hata kama kuna vifo bado vipo, lakini kwa kiwango kidogo. Sasa hivi vifo vimepungua sana na wamama wengi sasa hivi wana nafasi ya kupata kuzalia hospitalini na watoto wao kupata huduma za hospitali. Kwa hiyo haya ni maendeleo makubwa sana katika sekta yetu ya afya. Lakini pia tunaona pia sekta ya afya ikiwa inamtetea mtoto wa kike. Tumeona shule nyingi za kata zimejengwa sasa hivi ili kuhakikisha watoto wa kike wanapata nafasi ya kusoma vizuri na wanakuwa karibu na shule, ili pia kuzuia labda zile mimba za utotoni na masuala kama hayo. Lakini pia katika swala la afya tunaliangalia, tunamuona Mama Dorothy Gwajima sasa hivi akipambana katika swala la kupinga ukatili. Kwa hiyo wanawake, wasichana wengi, watoto wengi walikuwa wanafanyiwa ukatili, lakini watu walikuwa hawaelewi kwamba kuna vitendo ambavyo ni vya ukatili. Lakini kupitia wizara, kupitia viongozi wanawake, tunaona sasa hivi watu wengi wanauelewa na masuala ya afya na masuala ya ukatili na masuala ya jamii. Kwa hiyo hayo sisi ni mafanikio makubwa ambayo zamani hivi vitu vilikuwa kwanza havisemwi, vinafichwa, watu wanafanyiwa ukatili, Havisemwi, lakini sasa hivi watu wanauelewa mkubwa sana katika masuala ya kiafya. Lakini masuala pia ya elimu, mimi niangalie pia eneo la elimu, tumepiga hatua kubwa sana Tanzania. Sasa hivi nimeona shule nyingi zimejengwa. Sasa hivi watoto wengi sana wana nafasi ya kupata elimu haswa ya msingi na ya sekondari. Kwa hiyo mimi niseme haya ni mafanikio makubwa sana ya serikali yetu katika kipindi cha miaka 61 ya uhuru. Lakini pia tukiangalia miundombinu, mimi ambaye nilikuwa kwenye awamu zote sita kuanzia uongozi wa Mwalimu Nyerere, nilimeona barabara zilivyokuwa miaka hiyo. Ninaweza nikasema tumepiga hatua kubwa sana. Kwa mtu ambaye hakuwepo miaka ya uongozi wa Mwalimu Nyerere hawezi kuelewa hiki tunachosema. Barabara nyingi zilikuwa za vumbi. Ukitoka Tanga labda mpaka Dar es Salaam ulikuwa unachukua siku nzima ama asubuhi mpaka kesho yake ndio unafika, kwa sababu barabara zote zilikuwa za tope. Kipindi cha mvua hazipitiki. Kwa hiyo hata wakulima walikuwa wanapata shida kusafirisha mazao yao. Lakini sasa hivi tunaona miundombinu ni rafiki sana. Tumeona mpaka sasa hivi reli za mwendokasi zinakuja. Kwa hiyo yote hii ni kumrahisishia Mtanzania kuweza kufanya maendeleo. Kwa hiyo wakulima wataweza kusafirisha mazao, tunaweza kwenda hapa na pale kwa urahisi kabisa. Kwa hiyo mimi niseme pia kwenye swala la miundombinu, viwanda vimeboreshwa. Kwa hiyo mimi niseme kwenye swala la miundombinu pia tumepiga hatua kubwa sana ya kimaendeleo sisi kama Tanzania. Lakini pia kuna eneo ambalo mimi naliona ni kubwa ambalo ni zuri na sitaacha kulizungumzia, la amani. Tanzania imekuwa kitovu au kinara wa amani katika nchi za Afrika. Na hiyo sasa ni shukuru sana serikali kwamba tumeweza kudumisha amani kwa miaka 61. Kuna nchi nyingi ambazo ni nzuri na zimeweza kupata uhuru lakini bado hazina amani. Kila siku tunasikia wanapigana, mapigano hayaishi kwenye nchi zao. Lakini sisi Tanzania kwa ukweli tuna amani. Kwa hiyo hili eneo la amani ndio linaloweza kuleta maendeleo ya haraka sana katika nchi yetu.
Tunamshukuru Rais wetu wa awamu hii ya sita, Mama Samia Suluhu, kwa sababu nyingi za msingi. Sasa hivi tunaona mabarabara yako vizuri, yanapitika. Tunaona majengo ya zahanati labda au mahospitali yamejengwa mazuri. Pia tunaona kwamba hata usafiri wa treni uko vizuri na unaendelea kuimarishwa. Tuna mategemeo kabisa kwamba tutafikia hatua ya kupanda treni ya umeme. Haya, shule zetu tunaziona zimeboreshwa, za msingi mpaka vyuo zimeboreshwa, ziko vizuri. Tunaona pia maendeleo makubwa yamefanyika katika kipande cha elimu. Watoto wetu wanasoma bure mpaka wanafikia vidato. Pia tunaona kwamba huduma za hospitali zimeboreshwa. Tuna mategemeo ya kupata bima ya afya sisi wazee, wengine wameshaanza kupata. Jamhuri hii ya Muungano kama Tanzania visiwani tumeambiwa kabisa wenzetu wanalipwa mpaka pension, na huduma za hospitali tunasikia kwenye vyombo ziko vizuri. Kwa hiyo matumaini yetu kabisa kwamba siku zinavyozidi kwenda vitu hivyo vyote tutakuwa tunavipata. Kwa viongozi wetu wa Morogoro na viongozi wetu wa kitaifa kwamba tumuunge mkono rais wetu. Haya maendeleo tunayopata na sisi tumuunge mkono kwa kuyatunza, kuyaenzi na kumwenzi huyu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo tukiboresha mazingira yetu tutakaa kwenye nchi yenye amani na raha.
Kauli mbiu ya miaka 61 ya uhuru kwa mwaka huu inasema amani na umoja ni nguzo ya maendeleo yetu.